Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na kila siku zinavyozidi kwenda kwa miezi hii bado kuna vitu ambavyo vinatokea si vizuri ambavyo wanafanyiwa watoto wetu, watoto tunaoishi nao majumbani, yani watoto ambao wadogo kabisa ambao hawastahili kupewa au kufanyiwa kitu ambacho wanafanyiwa kwa hivi sasa. Hapa niko eneo la Chanika kwa Dadi na nimekuja kukutana na mwanamama ambaye anadai kwamba mtoto wake alikuwa analawitiwa na babake takribani miezi 7 sasa hivi, na ni mtoto wa kiume yuko darasa la 4, kiasi ambacho kimempelekea mpaka mtoto hawezi kukaa vizuri, hana furaha, ana maumivu, ana vitu vingi vinavyomsonga. Basi tuko hapa na mama, tutaenda kuzungumza naye. Yeye mama atatuambia tukio lilivyokuwa na mpaka sasa hivi sheria imechukua hatua gani. Mama, habari?
Salama za kwako.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Bahati Juma Kumwembe, ni mkazi wa Chanika kwa Dadi.
Hebu niambie ikoje kwanza, huyu mwanaume ambaye amedaiwa kufanya kitendo hichi kwa mtoto, ni mmeanza na lini, mmefunga ndoa au ikoje?
Mimi na mume wangu ambaye nilikuwa naishi naye kwa sasa tulifunga ndoa mwaka 2021 tarehe 9 mwezi wa 12. Baada ya hapo tukawa tunaishi kwa amani na upendo. Lakini mnamo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu nikamkuta mume wangu siku ya Jumamosi usiku saa 7 kasoro akitoka sebleni bila ya nguo akiingia chumbani. Nikamuuliza mume wangu, mbona umetoka wapi ukiwa hali hiyo? Akaniambia nimetoka hapo. Wapi? Nimetoka tu hapo nje kujisaidia. Kujisaidia wapi? Kwenye kidude hicho. Baadaye akaniambia nimetoka nje. Nikamwambia umetoka nje, nje, nje hivyo hivyo ulivyo. Akaniambia umetoka hivyo hivyo nje ulivyo eh. Nikamwambia sasa unatokaje nje bila nguo? Kwa mfano ukakutana na mtu huko nje akakuona wewe bila nguo, utajisikiaje? Muda huu hamna mtu anaotoka. Nikamwambia hivi, wewe unamkadiriaje mtu chumbani kwake? Huenda chumba cha pili kuna mtu amejisikia ana haja au ameshikwa tumbo, atoke nje kujisaidia akakutana na wewe katika hali hiyo, utajisikiaje? Akaniambia hivi, naomba uamini mke wangu, hakuna mtu yoyote muda huu ambaye anaweza kuniona. Nikamwambiaje, huyu baba wa chumba cha pili huwa anachelewa kurudi. Kwa mfano sasa muda huu anarudi, alafu anakukuta wewe unatoka katika hali hiyo, inakuwaje? Amini ninachokwambia mke wangu, wewe kwani unashtukia leo? Mbona mara nyingi huwa anatoka na hakuna mtu yoyote ananiona. Mimi nikitoka napita tu pembeni pembeni kule, naenda kule jalalani najisaidia. Nikamwambia hivi, kwa mfano sasa nyumba za pili nao watakuwa wamelala. Kuna siku nakumbuka ulienda kujisaidia pembezoni mwa ukuta kwa watu na mwenyewe akakuona. Ulitarajia yule mama atakuona? Akasema nilijua sana yule mama ataniona. Tena alinikera kweli, akaanza kunisema sema tena siku nilimind. Anasema sema kule kwake, nikamwambia wewe kule kwako. Kwa sasa unavotoka bila nguo hapa sebleni kuna mtoto mdogo. Anakujisikiaje au akikuona au utajifikiriaje? Hawezi kuniona muda huu anakuwa amelala. Nikamwambia kwa mfano anakuja mtoto wako wa kumzaa wewe, amelala hapo sebleni, utatoka kwa hali hiyo? Kwa emergency unatoka. Nikamwambia mimi sijapenda hiyo tabia. Naomba ujirekebishe, ukitoka utoke wewe umevaa nguo. Kwani vipi mke wangu, mbona umenifikiria vibaya? Nikamwambia hapana, mimi sijakufikiria vibaya, ila tu nimekwambia kwamba mimi sipendi tabia hiyo. Akanambia sawa basi nimekuelewa, tufanye yameisha. Haya. Siku ya pili yake tarehe 14 mwezi wa 7 alfajiri nimeamka ili nifanye nikatie uzu nifanye ibada. Naamka namkuta mtoto wangu pale hapo namwekeaga godoro analala. Amejifunika shuka lakini kidogo uliko upande, alafu sehemu za juu ziko bila nguo. Ikabidi nimfunue kabisa ile shuka. Nilivyomfunua lile shuka kabisa nikakuta suruali imefunikwa chini ya makalio. Nikamuuliza mama kwa sababu alikuwa amevaa suruali ya jinsi na boxer. Nikamwambia hivi, mbona hiyo suruali imevuka kwa sababu gani? Akaniambia hivi, suruali mama inanibana. Nikamwambia inakubana. Haya sawa, tutoe suruali inakubana. Lakini nishakwambiaga ukilala uwe unalala na boxer na nini na bukta ya kulalia. Kwa nini umelala na jinsi hiyo? Akanyamaza mtoto. Nikamwambia tutoe hiyo suruali inakubana na boxer nayo. Akaniambia wewe nilikuwa nimevua tu nijikune huko. Nikamwambia hivi, kwa nini ujikune huko? Kwani huwezi kujikuna bila juu ya boxer? Akaniambia boxer inanibana. Nikamwambia boxer inakubana wakati nimekununulia juzi. Nikamwambia, nikabidi tu ninyamaze nimwache, sasa sitaka kumhoji sana kwa sababu mhusika yupo ndani. Nikatoka nje. Nilipotoka nje nikatia uzu wangu nikamaliza nikaja kuswali. Nimemaliza kuswali nikaanza kumbana yule mtoto. Nikamwambia hivi, naomba niambie ukweli mtoto wangu, baba anakufanyaga kitu gani? Akaniambia hapana, hamna kitu chochote anachonifanyia. Nikamwambia hivi, sema kweli mwanangu, sikupigi na nakupenda. Mtoto mara kwanza akagoma, akaondoka. Akakaa mara pili nikamwita tena, nikaanza kumhoji tena. Nikamwambia hivi, naomba uniambie mwanangu ukweli, baba huwa anakufanyia nini? Akaniambia hapana, baba anifanyie kitu chochote. Nikamwambia hivi, unipendi?
Akaambia nakupenda mama. Nikamwambia basi niambie mwanangu, nini kitu gani anakufanyia baba? Akasema kweli mama anifanyii kitu chochote. Nikamwambia hivi kweli? Akanambia kweli. Akaondoka. Nikamhoji tena mara tatu, nikamwambia hivi naomba nikukague. Nikamkagua nikakuta pembeni kwenye makalio kidogo kama ana kinyesi. Nikamwambia mbona una kinyesi? Akanambia hapana, mimi nilikuwa sijanawa vizuri. Nikamwambia hivi unaniongepea? Akanambia kweli mama. Nikamwambia nenda, kwa sababu mimi sijui jinsi gani mtu gani ambaye ameingiliwa kwenye anakuwa na hali gani. Basi ikafika jioni saa 10, ikabidi yule mtoto mimi nilikuwa nataka nimuondoe pale nimpeleke kwa rafiki yangu, ili labda rafiki yangu amuoji, huenda akamwambia ukweli. Baada ya kumhoji tena yule mtoto akamwambia chukua nguo zako twende. Akaniambia tunaenda wapi? Nikamwambia ah, twende, wewe sitaki kuniambia ukweli. Akaniambia basi mama, ngoja nikwambie. Nikamwambia haya, niambie mwanangu. Akaniambia lakini mama, mimi naogopa. Nikamwambia hata usiogope mtoto wangu, naomba uniambie ukweli, si unaona mimi na mtoto mdogo kama huyu mdogo wako? Akaniambia yeye mama. Nikamwambia hivi, unaona mimi nimeanza sokoni mapema sana mtoto akiwa mdogo. Akaniambia ndio mama. Kwa sababu gani? Kwa sababu nawapenda watoto wangu na ndio nawapambania. Kwa hiyo usiogope mtoto wangu, naomba uniambie ukweli, mimi ni mama yako na nitawapambania kwa kila kitu na simwachi mtoto wangu kwa baba yake. Akanambia haya basi mama, ngoja mimi nikwambie. Akanambia kweli mama, mimi baba akawa ananiingilia. Nikamwambia amekuingilia yale? Akasema yeye. Nikamwambia mbona mimi mara nyingi huwaga namuona anatoka huko bila nguo? Akanambia kweli mama, ananiingiaga mara kibao tu. Kwa kweli pale pale nilishiwa nguvu, nikaanza kulia, nikabidi nimpigie rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yangu, ile tukio nilokuambia ni kweli mume wangu ndo anahusika. Rafiki yangu akaniambia basi twende polisi. Tukaenda hadi polisi kituo kikubwa cha Chanika. Tulipofika pale kituoni tukaandikisha maelezo, tukapewa PF3, tukapeleka hospitali. Kupeleka hospitali kupimwa, mtoto akaonekana ni kweli anafanywa hilo tukio. Tukarudisha tena polisi yale majibu. Tukafika polisi tukapewa maaskari, tukarudi na nyumbani, tukaja kumkamata mtuhumiwa, tukampeleka polisi.
Mlimkamata muda gani? Maana tangu unavyomoji mtoto alikuwa hajatoka hajaenda popote.
Hajatoka kokote, yani siku hiyo hata yule mtoto mwenyewe alikuwa na hofu hofu fulani, akawa na uoga. Kwa hiyo ni saa zote kwa na kipindi na sana, yani mwanangu pia sio mzururaji wa mitaa mingi, mara nyingi huwa anamcontrol, huwa anacheza pale pale nyumbani, sio mtu wa kutoka kwamba akacheza sehemu ya mbali sana, hapana, huwa anacheza pale pale mitaa ya nyumbani. Basi ni siku hiyo, kwa hiyo muda ule mida ya saa 3:30 mtuhumiwa ndo akanipigia simu, kwa sababu alitukosa pale nyumbani. Muda huo sisi tulikuwa polisi. Akanipigia simu, mimi nikamwongopea nipo kwa ustazati, tumekuja mtoto anatusumbua analia, kwa hiyo tumekuja kumsomea dua huku. Akanambia maeneo gani? Nikamwambia ah, tushamaliza naye ustazati, tunakuja. Akaniuliza upo na hiki? Maana mwanangu kwa jina la Kiislamu namuitaga hiki. Upo na hiki? Nikamwambia yeye niko naye. Nimwachie nani hapo, nitamwacha peke yake. Ni kitu ambacho kwanza kilinishangaza, mume wangu hajawahi kumuulizia yule mtoto, hata kama akimkosa pale nyumbani huwaga amuulize. Kwa nini siku ile alimuuliza? Ehe, kwa hiyo tulipotoka pale na polisi tukafika nyumbani kweli tukamkuta, tukamkamata, tukampeleka kituoni.
Na huyu mtoto kwa yule baba sio baba yake kabisa.
Sio baba yake, ni baba mlezi.
Ambaye wakati ulivyoolewa ulimwambia kwamba una mtoto.
Yaani kabla ya ndoa nilishamwambia mimi na mtoto, na mtoto yupo mikononi mwangu na mimi ndio naipambana naye. Kwa hiyo pia mtoto huyu sina pa kumweka, mimi nilipo na yeye yupo. Na akasema sawa, haina shida, mimi mtoto sina shida naye, nitakaa naye na nitamlea kama mtoto wangu.
Tangu umeanza kugundua hichi kitendo amefanyiwa na huyo baba yake mlezi, na nikawa sawa na baba yake, tuseme ni baba yake kwa sababu amemoa mama yake, amepata tatizo gani mtoto?
Mtoto alikuwa analalamika tumbo mara kwanza. Alikuwa anasema tumbo linaniuma mama. Mimi nikajua labda kwa sababu ya shule, muda mwingine walaga anasema chakula cha shule hawapiki vizuri. Kwa hiyo nikajua tu labda tumbo tu kwa sababu ya chakula. Nikampeleka hospitali mara kwanza, akampima akaambiwa na UTI, akatumia dawa. Lakini bado mtoto baadaye akalalamika mama tumbo linaniuma. Ikabidi tena nimrudishe tena hospitali. Nikampime tena. Nilivyopima tena akaambiwa ana typhoid. Kwa hiyo akiwa ndani ya dozi ya typhoid ndio ilipokuja kutukia ile tukio.
Kukaa anakaa vizuri.
Kukaa mara kwanza kwa sababu pale kwangu mimi kuna sakafu tu. Wakati ukimtengea chakula, yani akiwa anakaa anakula, huwa alikuwa anahangaika sana kwenye kukaa. Na hata yeye huyo mume wangu akawa anamwambia wewe unahangaika hangaika nini, mbona ukikaa kula chakula utulii? Lakini mimi kwa sina hofu na mume wangu wala sikuwaza kitu chochote kile kibaya. Nikajua tu labda mtoto uwaga akikaa humo kwenye sakafu anaumia, ndio maana anahangaika kukaa.
Kwa hiyo baada ya hapo hatua za kwenda polisi na kwengine kwenye mambo ya hii ya madawati na ustawi wa jamii wanasemaje, na polisi pia wamesemaje?
Nilipopeleka polisi kesi hiyo, baada ya kupata zile Jumapili, nikaambia nije asubuhi. Nilipofika asubuhi pale siku ya Jumatatu, nikaandishiwa pale na mpelelezi wangu, tukaandikishiana, akaitwa ustawi wa jamii pale pale polisi.
Baada ya mazungumzo, kabla ya mazungumzo yule ustawi wa jamii, baada ya mazungumzo tulipozungumza kuelezea ile tukio lilipo, lakini yule ustawi wa jamii mmoja akaniambiaje, mama, isiwe njama umetengeneza wewe na mtoto wako. Ikawa ni issue. Lakini sasa mimi nashangaa nitengenezaje issue kubwa kama hii? Kwa kipi labda nitapata mimi? Mwanangu anakosesha masomo, mwanangu anakosesha masomo saa hizi asomi.
Na huku mtoto anaumia.
Mimi mwenyewe yuko la 4.
Yuko la ngapi?
Yuko darasa la 4.
Na mpaka sasa hivi hajaenda shule.
Hajaenda shule toka tukio limetokea.
Na baba vipi? Bado yuko polisi au?
Baba mpaka sasa hivi bado yuko polisi.
Okay, basi sasa mimi natamani kuzungumza na mtoto na tutaweza kujua kidogo ilikuwaje. Lakini pia vipi upande wa ndugu wa mwanaume?
Wa mume ambaye amenioa au mzazi?
Huyu ambaye amekuoa kwanza, huyu ambaye amemfanyia mtoto kitendo hicho ambapo ni wakwe zako.
Wakwe zangu kwa upande wa shemeji zangu amenipigia simu, lakini sasa hivi nimestop, sitaki kupokea simu zao kutokana kuna maneno ambayo naongezewa. Kwa hiyo sihitaji kuwasiliana nao kwa kuepusha kuongeza maneno.
Na vipi baba wa mtoto ambaye ndo baba wa huyu mtoto ambaye umezaa naye ana taarifa hizo?
Taarifa anazo na tunashirikiana.
Haya, asante. Pole sana.
Asante.
Hujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Pole.
Asante.
Hebu unaweza kuelezea, unaweza kupata kumbukumbu ilikuwaje baba alivyokuwa anakufanyia?
Nakumbuka ndio baba aliingia kwenye neti,
Ali?
aliingia kwenye neti na kisu,
Ongeza, hebu ongeza sauti. Ongee kwa kujiamini, usiwe na hofu, si ndio? Hii yote ni kwa sababu tunataka tukusaidie wewe mtoto mzuri, si ndio? Haya, unakumbuka nini?
Nakumbuka mimi baba aliingia kwenye neti, akaja na kisu, na kisu.
Akaja na kisu.
Amenilawiti akamaliza akaenda ndani. Kila siku anafanyaga mchezo huo huo, yaani kila siku.
Kila siku usiku. Na hicho kisu anakibeba anakwambiaje?
Ukisema nitakuua. Sasa mimi nilikuwa nanyamaza tu. Naogopa kufa, sikumwambia mama. Ndio hivyo, ndio mama Jumapili ndio mama akajua, ndio akanipeleka hospitali wakaniangalia, kwa hiyo ilivyomaliza wakamgongea muhuri, wakamweka muhuri, wakamkamata wakamweka ndani mpaka leo.
Na sasa baba anakufanyia hivyo, hausikii maumivu na hata ukamwambia mama mimi naumwa hivi, nasikia hapa panaumwa, ukanyamaza?
Nilikuwa naogopa kufa, naogopa kufa, sasa nikanyamaza.
Kwa sababu alikuwa anakutishia. Na wakati mama hayupo labda anakuacha na yeye bado alikuwa anakutishia.
Yeye alikuwa anaendaga kazini, abaki nyumbani. Akirudi siku nikikaa hivi kaa mguu na nyuma, nikikaa sana vem kaa vizuri kaa vizuri, sasa ndio nikakaa vizuri kila siku anafanya mchezo huo huo. Mpaka akamatwa, yupo gerezani sasa hivi.
Okay, pole sana mtoto mzuri, eh?
Asante.
Haki yako itatendeka, sawa?
Haya.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikia mama wa mtoto, lakini pia na mtoto mwenyewe ameelezea dhahiri jinsi alivyokuwa akifanyiwa kitendo kibaya, kitendo cha kuumiza, tukiamini kwamba nyumbani ni sehemu salama ambapo watoto wetu wanaweza wakaishi, na tena wanaishi na mzazi mlezi, lakini hao ndio wanawafanyia vibaya watoto. Jamani, serikali, tukio hili linaumiza, linasikitisha, na kwa tukio alilofanywa ili mtoto, tunaomba serikali ichukue hatua. Tunaomba mamlaka husika huko, serikali za mitaa, ustawi wa jamii wachukue hatua, kwa sababu mtoto bado ni mdogo na hapo haendi shule, yuko la 4 na haendi shule kutokana na hili tatizo. Lakini pia sio kitu ambacho ameanza kumfanyia mara moja, ni toka mwezi wa kwanza mpaka sasa alikuwa anampeleka huyu mtoto awe mtu wa aina gani. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, lakini nikisisitiza tupinge, tupinge, tupinge ukatili na vitendo vya unyanyasaji wa kingono kwa watoto wadogo. Vinaumiza na vinasababisha hata wazazi wengi, wengine wanajiua, wengine hawaelewi wafanye nini, maana mtoto tayari ameshaingia kwenye wakati mbaya, kwenye kipindi kibaya, kwenye huzuni na hata kumharibu kisaikolojia.
Baada ya kusikia tuhuma hizo nzito kutoka kwa mama na mwanaye juu ya ukatili huo, Global TV imezungumza na daktari aliyempima mtoto huyo aitwaye Dr. Reila wa hospitali ya Nguvu Kazi na kumuuliza juu ya kitendo hicho kibaya, ambapo mahojiano yalikuwa kama ifuatavyo.
Halo?
Halo?
Naam, habari?
Salama.
Ndio, unaongea na Godmuya kutoka Global TV.
Naongea na?
Unaongea na Godmuya, mwandishi kutoka Global TV. Naongea na Dr.
Nakusikia.
Leila. Naam. Ndio, nimepata namba yako kutoka kwa mhanga mmoja, mzazi wa mhanga mmoja ambaye ameripoti ndugu yake kulawitiwa, na una uwezo wa kuconfirm, ulimpima na kuconfirm kwamba kweli alilawitiwa.
Ndio.
Ndio, naomba kufahamu kama daktari ilikuwaje?
Sisi haturuhusiwi kutoa taarifa yoyote mpaka tupate kibali kutoka kwa DMO.
Sawa basi nashukuru.
Haturuhusiwi kutoa taarifa ya mteja au mgonjwa yoyote bila kupata kibali kutoka kwa DMO.
Na sawa, nashukuru sana.
Haya, karibu.
Asante.
Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema. Endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.